Step on the beat. Hey, yeah, yeah. It's a listen. Ay, ay, ay. Let go.
Yeah,
I want to know, you love me, you don't love me forever. 'Cause my fancy, they wanna see you forever. Cause you are when Jojo, can you get us to pineapple? I have a for love and you tell me love, but I'm hiding I so tell me I'm falling
Wote walishapiga, kuna wana wanamishe za kiseka, labda nagongea na lewa nguma wengi, yani pisikali hivi hivi tupitishe wembe, yani huna gari huna pesa alafu twakupenda.
Ukinishika kichwani, ukinishika kifuani, ukinishika begani, ukinishika kifuani.
Na kama nilivyokuambia kwa mara ya kwanza waga tuna support, tunaanza mkoa kaskazini, alafu yake tunaendelea na maeneo jirani Zanzibar, Tanzania kwa ujumla. Kama ilivyo kawaida, waga na kuunganisha na mastaa mbalimbali kutoka Zenji, kutoka Bongo Tanzania. Yes, lakini leo nimekushushia live hapa, nimekushushia mtu mzima Lizo Name. Mimi napenda kumuita Lizo Name TZ ambaye anafanya vizuri kwa mangoma mbalimbali. Huyu sasa hivi ni hitmaker wa songi ya Lala, lakini vile vile kuna songi mpya ambayo kaiachia jana, lakini sitaki niongelee, nataka nifungue mwenyewe hapa uweze kuimba naye hapa hapa live, atatuimbia na utasikia, lakini utapata nafasi ya kutuma maandishi kupitia namba 0778813757. Mimi naitwa Mudi H, unaweza kuita Top 5 Code ya mtaa, songa kuniita Golden Voice my man. Yes. Waga kama temu hii kila kona nasikika, kina Mama Riyani, Mama Abduli, Tuso Boy, Baba Abduli. Hizi ndo habari zetu. Bana Faza, mwambie mwanao, mwambie mwanae kwa alafu sasa hivi niko na Lizo, alafu kuna mambo mengine yataendelea sana, lakini nikukumbushe kwamba niko na PBZ benki, benki ya watu, chaguo la watu bana. Bana, Lizo tayari yupo kwa mjengo muda huu, na hii ngoma ambayo unaisikia Lala ni ngoma yake bana, ngoma zake ambazo ulikuwa unazisikiliza kupitia hapa radio tofauti tofauti au media tofauti tofauti, lakini leo bana ninamkaribisha kabisa hapa ili tuweze kupiga story kabisa na Lizo bana yake.
Mwanangu, siku nyingi sana hivi umepotea, ni aje huko?
Nipo mwanangu, watu ndo wanasema nimepotea ila.
Kwa hiyo maneno ya watu wanasema umepotea, lakini upo.
Yeah, of course.
Sema naona sasa hivi unarudi kwa kishindo, manake ukija kwenye Lala jana mimi mwenyewe nimeona balaa mtandaoni, so nikasema acha nikushushie nyuzi leo.
Yeah.
Lazima ufike hapa manake sio poa kivile. So kwanza nikupe hongera sana kwa kuja na kishindo kikubwa, kwa sababu sio kila mtu anaweza na sio kila mtu anaweza kuja kwa kishindo.
Asante.
Tokea ufanye muziki tunasikia magoma mengi yanasikika, lakini mpaka sasa hivi umeanza kuachia kazi ngapi? Kabla hatujaenda kulitambulisha dude jipya, kazi ngapi sasa hivi umeziachia?
Nimeachia ngoma kama 5 na ambazo kwa zipo kwenye mtandao na sasa hivi nasikika.
Okay, ngoma kama tano. Wasanii ni wengi tunaona wakitoa audio kuliko video. Hili lipoje na nini hiki ambacho kinakuwa kikwazo kwa wasanii wengi? Utaona mtu anatoa audio nyingi, lakini ukiangalia video ana video moja, mbili. Nini tatizo?
Of course, kwa sababu video gharama yake ni kubwa kuliko audio. So audio unaweza ukafanya nyingi tu ukaziachia, lakini video ni gharama video.
Video ni gharama. Upande wako sasa, kwa upande huu wa video, video unatupa bampa tu bampa au unatupa tu just burudani siku mbili tatu yaishe?
Hapana, mi before sasa hivi watachoka wao kwa sababu nipo kujikamilisha kila kitu, yani nimeshakamilika kila kitu ambacho wanakihitaji. So nipo kuachia leo kila leo kila leo kila leo hivyo.
Kwako ipoje? Manake sasa hivi msanii kama hana management nzuri au hana usimamizi anabaki njiani tu. Kwako ipoje kwenye upande wa management?
Na ndio maana nikasema mwanzo mimi niliachia nyimbo moja moja ambapo sikuwa na management, lakini sasa hivi najiamini, nipo na management.
Ndio.
So nafanya vitu kwa kujiamini sasa hivi.
Tu bampa.
Wangojee wao tu, wachoke wao basi.
Okay.
Sasa hivi wasanii wengi wana hii kitu kinaitwa lebo. Mtu utamwona msanii anazalisha, maanake ana lebo yake. Kwako ipoje?
Yeah, mi kawaida nipo na lebo na siwezi kufanya mimi mwenyewe tu, na ikiwa nitafanya mimi mwenyewe ni kwamba sina management, kwamba najimanage mimi mwenyewe.
Okay.
Ukiona na managiwa na mtu kwamba ni tayari ni lebo, ni kitu cha kukaa chini na management tukafanya kitu gani na tukaweza kutengeneza lebo.
Okay.
Yeah, lebo yangu inaitwa The Planet Media.
Okay, sawa.
So ukiingia mtandaoni utazikuta.
The Planet Media.
Yeah.
Okay. Wewe pamoja na management yako kuandaa labda tour, media tour, kutembea hapa na hapa, kwa sababu leo tumemwona mmefika Tumbatu FM Radio, mimi naamini mtaenda na sehemu nyingine. Hii mmeipangaje kufika mpaka tuseme Tanzania bara na sehemu nyinginezo kama wasanii wengine ambao wanafanya?
Kwa kutoka hata nje ya nchi, kwa sababu tulianza na hii kaskazini kwa vile ni nyumbani, ila tayari tushakuwa na connection za sehemu tofauti na connect pia tunawasiliana nao, tushapanga ule muda wa kwenda nao tayari.
Ndio
Wataona kila interview ambako tunaifanya, basi wataona. Hatuwezi kuongea tu hivi hivi wakasema Lizo anaongea nao, wataona wenyewe.
ya kijamii hivi atumie jina gani?
Lizo Name TZ unaweza kuipata hiyo platform kwa YouTube. Na mitandao mingine unaweza kuingia Instagram, Facebook, unaweza kuingia Audiomack, Spotify, Shazam na mingine kibao ambapo unaijua kwa digital platforms. Unaweza kuandika Lizo Name, unaweza kunikuta mimi, utanikuta. Na kwa hii ngoma unaweza kuandika Lizo Name Tell Me, unaweza kuipata.
Okay. Yes, kuna watu wanakusikiliza sasa hivi, wengine washaanza kuniuliza video lini na nini. Nisiwanyime nafasi msikilizaji, nina Boko wa Mombali, nisome kama Tatu Shame wa Mtema, lakini hapa nyingine pita nayo anasema Lahmud H umetisha sana na mkubali Lizo, nataka baadaye uirejee hiyo Lala pamoja na Tell Me, umetisha sana, nisalimie Lizo hapo, bila shaka amekusikia. Anasema nisome kama Khadija kutokea Mkokotoni. Asante sana Khadija kutokea maeneo ya hapo Mkokotoni. Anasema kaka Mudi, kama vipi hiyo ngoma irejeshe tena, yani da iko sawa Baisuna kutokea pale maeneo ya Bwereu, sijali. Lakini hapa anasema du kaka Mudi mwambie anakubalika katika jamii ya Kazebuti by mtoto mamu kutokea maeneo ya Kidoti. Hapa mwingine anasema mimi nampongeza huyo mkaka kwa kipaji kizuri, mashallah, ni mtoto Tatu Shame wa Matemwe. Hapa nyingine ningeenda kupita nayo inasemaje? Mambo vipi kaka Mudi H, tuko pamoja mwanzo mwisho wa kipindi by Mboje Nyange from Parliament wa Bwereu. Lakini hapa anasema pamoja sana mtoto Olati, nipo Tumbatu, apeleke hadi tamati. Asante sana. Hapa anasema kaka Lizo leo katisha sana, ila hiyo ngoma naisubiria video kwa hamu sana niione. Tell me, hata mimi namwambia mpenzi wangu tell me, nakubali sana. Hajasema ni nani anatokea wapi, lakini katisha. Anasema asalamu alaykum. Alaykum salam, ni Ali Amejabi kutokea Potoa, tuko pamoja sana kaka Ali Amejabi kutokea maeneo ya hapo Potoa. Kwa anasema kaka, mambo vipi hapa? Fresh sana, mwambie Lizo asitucheleweshe hiyo video kwa sababu audio imetupaparisha roho. Nisome kama mtoto mamu kutokea Fukuchani. Asante sana mtoto mamu. Lakini anasema anasemaje tena? Anasema mambo poa, tuko pamoja mwanzo mwisho by Adam Boko from Kendwa. Adam Boko kutokea Kendwa, endelea kusikiliza pindi, endelea kusikiliza Voice Beat. Lakini wewe unasemaje? Wewe unasema kaka, mambo vipi? Naomba wimbo wa Tell Me sijaupata vizuri, nisome kama Hamisi kutokea Matemwe. Lakini baba anasema mambo vipi hapo studio kaka, umetisha sana, Tell Me naikubali sana, mwambie Lizo akaze buti, tuko pamoja nao. Nisome kama Hamisi kutokea Mahonda. Lakini hapa anasemaje? Anasema hivi, mambo vipi hapo studio, naomba wimbo Lizo niite Shope by from niite Shope boy from Kidoti. Bana usijali sana, ngoma itasikika, wanatayari wamekubali, washaanza kuiomba. Anasema wewe kaka Mudi H anaweza huyo mkaka, naomba atoe shooting wimbo wake by Hashim Nahoza, tuko pamoja. Bila shaka tayari video bado kuachia tu. Habari hapo tu, habari ya hapo mjengoni, nawasikiliza vilivyo by Mama Ray wa Kendwa. Asante sana Mama Ray kutokea maeneo ya Kendwa. Tutapita na SMS tatu za mwisho. Hii hapa ya kwanza anasemaje bana? Tuko pamoja kaka, mimi nampa hai tu huyo kaka Lizo, nisome kama mtoto Fatuma Mosi wa Gamba Soko. Na kupita na SMS moja kwa time ya mwisho, kutokana na time nayo inaniacha Mkono. Hapa nyingine nikapite nayo. Anasema mambo vipi akhi Mudi H, umetisha sana Golden Voice, lakini umetuletea msanii anaitwa Lizo. Kwa kweli ngoma nimezisikia na ninampata, alafu kama namjua hivi nisome kama Dula kutokea Nungwi. Asante sana mtoto Dula bana, mtu mzima Dula kutokea maeneo ya Nungwi. Sitopita na komenti nyingine yote, nikukumbusha niko na PBZ Benki, benki ya watu, chaguo la watu, na baada ya hapo nitakuja kumalizana na maswali machache alafu ninakuaga, lakini huku nikimalizana na Lizo tutakuwa tuna ile ngoma yake ambayo tunaifunga, tunafunga nayo bana, kwa sababu wadau wengi wamesema hii ngoma irudi tena. Yes. Yes bana, hiyo ni ngoma yake Lizo, mzigo unaenda kwa jina la Tell Me, anajiita Lizo Name TZ, afu kila kitu kinakuwa sawa bin sawia bana. Lizo, una lipi la kuambia wasanii wenzako wote wa hapa Zanzibar?
Tusikate tamaa na tuzidi kutafuta na tupambane, kwa sababu game ni ngumu, unajua. Tunaweza kuichukulia game ni Zanzibar, Zanzibar tu, ila haipo Zanzibar tu. Ndio maana ukanikuta mimi muziki wangu unaofanya kitofauti na Wazanzibari, wa Kizanzibari. Kwa tupambane, tusikate tamaa.
Okay. Okay, na kuna lipi la kuambia wadau wako, mashabiki zako ambao wanakusikiliza muda huu?
Kwa wadau wangu mimi kwanza nashukuru kwa kunisupport, kunikubali. Kingine nahitaji support zao zaidi, alafu mambo mengine yataendelea, kwa sababu cha mwanzo kinahitajika support kutoka kwao, vingine vitaendelea.
Lakini kukumbusha kwamba show inakuja siku ya Jumatatu hadi Alhamis, mida ya 7:30 mpaka 9:30. Nikwambie tu kwa siku nzima ya leo sina la ziada. Nikushukuru ambaye umepiga simu yako, umetuma komenti ambayo sijasoma, basi kesho na usiku mambo mengine yataenda kama kawaida. Kesho siku ya Alhamis tunaoga tuna throwback mbalimbali, tuna zile ngoma za zamani zinasikika hapa. Naitwa Mahmoud H, ndio naoza wako. Sina la ziada kwa siku nzima hii leo, nikwambie hivi usiondoke, nikutakie usiku mwema vipindi vinavyoendelea, ila kabla ya kuondoka nitamalizana na Lizo kwa kuimba hapa hapa, nitamalizana na Lizo kwa kuimba hapa hapa live akiwa na wewe Lizo, let's go.
I know what you want.
Bana, humu kuna unyama mwingi sana.
I can do
Bana, yopo ni Tell Me kutoka kwake Lizo Name.
In the world without you. Ukinishika kichwani, ukinishika kifuani, ukinishika begani, ukinishika usoni, tell me, you love me, you